Tumeona baadhi ya maeneo yakiwa na heka heka za waandamanaji kwenye kaunti hii ya Nairobi, ikiwemo eneo lile la Mathare na vilevile kwenye eneo na kaunti ya Kisumu na pale Mtwapa kwenye kaunti ya Kilifi. To, mambo yapoje eneo la Muthaiga?
Naam, Hadia, bila shaka maeneo haya mara kadhaa hayana shughuli ya maheka heka hizo za maandamano, lakini linalojiri ni kwamba hapo jana usiku kuna taarifa ziliibuka kwamba maafisa wa polisi ambao wanamlinda mama wa taifa wa kwanza Mama Ngina Kenyatta waliondolewa, na tuko nyumbani kwake hapa. Hapa nipo kwake katika eneo la Muthaiga ambapo tunajaribu tu kuhakikisha kujua kwamba kana kwamba kweli wa maafisa hawa waliondolewa ama bado wako kazini, lakini picha unazoziona kwa sasa ni maafisa wa usalama tu wale wa kibinafsi. Nimejaribu kuangalia ni wa KK Security na wengine pia ambao wako hapa tu kuhakikisha kwamba wanashika doria mlangoni. Taswira ni picha kwamba wale maafisa wa polisi ambao mara kadhaa utawaona hapa hawapo siku ya leo, lakini ni taarifa ambazo zilikuwa zimetokea jana usiku kwamba maafisa ambao wanalinda nyumbani kwake Mama Ngina Kenyatta kutoka hapa Nairobi, eneo la Muthaiga na eneo la kule Ichaweri, kaunti ya Kiambu, eneo la Gatundu Kusini pia walikuwa wameondolewa, lakini taarifa zilifika za kwamba kule Gatundu ni kama maafisa hawa walirejea, lakini kwa hapa ni hali ni hiyo kwa sasa, na ni kwamba Mama Ngina Kenyatta alikuwa hapo awali alikuwa na maafisa wa polisi wa kitengo cha AP na GSU ambao walikuwa na mlinda takriban maafisa 32, lakini wakapunguzwa hadi 8 na hadi jana sasa wote waliondolewa, na ndivyo tunajaribu kuhakikisha tu kwamba tujue kweli kama hali ni hivyo, lakini wale au maafisa ambao tumezungumza na hapo hawajatupa taswira ama picha kamili ya namna ambavyo hali iko, kwa sababu hawana ile ruhusa ya kuzungumza na wanahabari, lakini kulingana tu namna ambavyo tumejaribu kuuliza maswali ni kwamba maafisa hao wa polisi hawapo siku ya leo. Nakumbuka kwamba ni hali ambayo maafisa ama wale viongozi wa kinara wa chama cha Azimio la Umoja One Kenya walikuwa wamedokeza hapo awali kwamba wameondolewa usalama wao. Jana Raila Odinga pamoja na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka waliibua tetesi kwamba maafisa wao wa polisi waliambiwa waondoke kazini na warejee kwenye vituo vya polisi, sawia na hali hapa, kwa sababu tunaarifiwa kwamba maafisa hao wa polisi waliondolewa hapa mwendo wa saa 11 jioni hapo jana, na ndivyo baada ya taarifa kutokea ndipo maeneo ya Gatundu yalipata maafisa hao kurejea, lakini tutakuwa hapa kupata taarifa kamili kutoka kwa maafisa wa polisi, Inspector Jenerali wa polisi pamoja pia na idara zote ama asasi zote husika za usalama kutupa taarifa kamili ama ile ya serikali kuhusiana na swala hili. Lakini hali ni hivyo hapa kwenye makao ya Mama Ngina Kenyatta, eneo la Muthaiga, kaunti ya Nairobi. Hadia.
Shukran mwenzangu Emmanuel To. Mtazamaji, na kama alivyoarifu, wamekita kambi nje ya makao ya aliyekuwa